Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia masuala ya Kazi, Vijana na Ajira, Mheshimiwa Patrobas Katambi amesema kuwa utafiti unaonyesha katika watu 72,000 wanaopata maambukizi mapya ya virusi vya Ukimwi kwa mwaka, asilimia 40 ni vijana na kati ya hao asilimia 80 ni wasichana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 24. Hayo ameyasema leo Aprili 29 mwaka 2021 akifungua mkutano wa mwaka wa wadau unaotekeleza afya za VVU na Ukimwi zinazowalenga wasichana balehe na wanawake vijana unaofanyika kwa siku mbili jijini Dodoma. Mheshimiwa Katambi amesema kuwa katika utafiti huo watu 72,000 wanapata maambukizi mapya kwa mwaka na kati yao asilimia 40 ni vijana. Kati ya hao vijana asilimia 80 ni wasichana wa umri wa miaka 15 mpaka 24, ikimaanisha kuwa kila kundi la vijana 10 wenye maambukizi, 8 kati yao ni vijana wa kike na 2 ni vijana wa kiume.
Ndugu washiriki, serikali imekuwa katika mpango dhidi ya VVU ambayo mapambano haya yamefanyika kwa kipindi chote kuweza kuhakikisha kwamba kunakuwa na mapambano dhidi ya VVU na ukimwi kwa takribani miongo mitatu sasa. Aidha, imekuwa ikifanyika juhudi hizo kwa kushirikiana na wadau na ufadhili mbalimbali ikiwemo Mfuko wa Dunia wa Ukimwi, Kifua Kikuu na Malaria GF, serikali ya watu wa Marekani, mashirika ya Umoja wa Mataifa kulingana na mkakati wa 4 wa kudhibiti ukimwi Tanzania na mkakati wa 4 wa afya. Lengo kuu na madhumuni ya jitihada zote hizi ni kupunguza maambukizi ya VVU ambayo yamekuwa yakijitokeza miongoni mwa wasichana balehe na wanawake vijana. Ndugu walengwa, utafiti wa mwaka 2016 2017 unaonyesha kuwa kiwango cha ushamili kimeendelea kupungua sambamba na kiwango cha maambukizi mapya ya vifo na vifo vitokanavyo na ukimwi. Wastani wa kitaifa wa ushamili wa VVU ni wa asilimia 4.7. Mikoa yenye ushamili wa juu ni mkoa wa Njombe ambao una asilimia 11.4 na Iringa asilimia 11.3 na mkoa wa Mbeya ambao una asilimia 9.3. Ushamili katika mkoa wa Dodoma umeongezeka kutoka asilimia 2.9 hadi asilimia 5. Katika utafiti huo watu 72,000 wanapata maambukizi mapya kwa mwaka na kwa kati yao asilimia 40 ni vijana. Kati ya vijana hao asilimia 80 wasichana wa umri wa miaka 15 ni hadi umri wa miaka 24. Hii inamaanisha kuwa kila kundi la vijana 10, yani katika kila kundi la vijana 10 maambukizi ni 8 kati yao, na vijana wa kike ni 2 na vijana wa kiume pamoja na vijana wa kiume. Kwa hiyo wawili ukiangalia kwa takwimu hizi, maana yake katika kila vijana 10 wenye maambukizi ni vijana 8. Kwa hiyo hali hii sio nzuri. Na kama tutajiuliza kama maambukizi takwimu zinasema hivi, tujiangalie sisi hapa vijana tuko wangapi? Na hasa labda pengine kama ni kwa mkoa wa Dodoma, kwamba katika kila 10 unaowaona kuna uwezekano wa vijana 8 kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Hivyo ni muhimu kuhimiza vijana na watu wote kupima ili kujua hali zetu, kutumia dawa kama tumegundulika tunaishi na VVU. Kwa hiyo ni muhimu sana kupima ili kuweza kujua afya zetu. Lakini hatua ya pili, ukijua kwamba umeathirika, ni vema sana ukaanza kutumia dawa mapema kuepuka maambukizi ikiwa ni bado hatujapata maambukizi. Kwa wale ambao hawajapata, basi ukishapima unajua wewe uko salama. Ni vizuri sasa ukafanya na ukachukua jitihada zote za makusudi kuweza kuhakikisha kwamba sasa haupati maambukizi. Aidha, kupitia matokeo ya utafiti 2016 2017, serikali iliona umuhimu wa kufanya jitihada za pamoja na wadau katika mapambano dhidi ya VVU na ukimwi, hususan katika kundi la vijana wa kike. Ndugu washiriki, nimeelezwa kuwa kuna juhudi zilizofanywa kupitia miradi ya Dreams Initiatives, Ujana Salama na Timiza Malengo ambayo inalenga kuwafikia mabinti balehe na wanawake vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 24 Walio kwenye mazingira hatarishi ikiwemo waliozaa kwenye umri mdogo, wanaoishi na maambukizi ya VVU, wenye mahusiano na mapenzi zaidi ya mwanaume au mwanamke mmoja, walioolewa katika umri mdogo, mabinti walioacha shule na mabinti wanaoongoza kaya katika jamii na walio ndani ya shule. Ndugu washiriki, ninafahamu kuwa miradi tajwa inatekelezwa katika mikoa na halmashauri kama ifuatavyo. Mradi wa Dreams unatekelezwa katika mikoa 4 na halmashauri 12 hapa nchini. Mradi wa Ujana Salama unatekelezwa katika mikoa 4 na halmashauri 11, na mradi wa Timiza Malengo unatekelezwa katika mikoa 5 na halmashauri 18.